رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله الذي كيف الكيف وتنزه عن الكيفية وأين الأين وتعزز عن الأينية. أول كل شيء فليس له آخرية، وآخر كل شيء فليس له أولية. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. يقول المولى تبارك وتعالى: وبكلامه يهتدي المهتدون، ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Ndugu wapenzi watukufu, mashekhe zangu, mzee wangu mzee Hanafi, shekhe wangu Shekhe Kabongo, ikitokea jina nimekosea kutaja basi mtanisamehe, maana kuna istilahati za Kimakonde na istilahati za pwani huko, sasa mtanisamehe. Shekhe Wakata, lakini Shekhe Khamis hapa mimi nina shekhe wangu ambaye alhamdulillah katika miamo ya kiilmu kutoka hapa kwenda pale tulibarikiwa kidogo kukaa nje ya nchi jirani. Huyu Sheikh Khamis ndo alinipokea. Simama kidogo. Huyu alinipokea katika miji ya Lamu, alhamdulillah. Sikuijua Lamu mimi isipokuwa huyu bwana ndo alinijulisha. Aswaliwe Bwana Mtume. Kwa hiyo nimefarajika leo, mzee Kabongo amenikutanisha na mwalimu wangu Kaa Sheikh Samahani. Nilipomuona nilikuwa namfananisha ndiye siye, nikasema watu wanafanana, nisianze kumsalimia hapa nikatafuna kichwa. Na mwingine ukimgusa anakupiga. Watu wa zama hizi nongwa nyingi. Lakini yeye mwenyewe aliposikia jina Mawe, basi alhamdulillah akaanza kuja kunivamia. Tukaanza kuongea ongea maneno yetu ya wanafunzi tuliokuwa tumeongea huko na istilahati zetu kina vitwalaba. Basi alhamdulillah rabbil alamin. Mimi nimeamrisha kusema baada ya maneno mengi na sifa nyingi ambazo zimetajwa hapa ambazo sina hata moja. Tuliposoma nahau, nadhani kama itakuwa sio katika Katrun Nada au katika Shudhuru Dhahabi, moja ya vitabu viwili hivi, kimojawapo iko ibara nasema hivi: antasma lilmuaidi khairun min antarahu, yani kukaa ukasikia habari tu za muaidi, muaidi uko hivi uko hivi uko hivi, ni bora usikie tu min antarahu kuliko ni kumuona. Ukimuona utamdharau. Sasa na mimi imekuwa ni muaidi, huenda muloyategemea kuyapata msiyapate. Sasa nakupangeni kabisa hivyo, msije mkasema ah, tulisikia hivi ikawa hivi. Mimi jambo la kwanza nimefarajika, faraja yangu kubwa sana, nimekuta hadhara hii ni hadhara ambayo imekusanya wanatwarika wote, kwa sababu kullu tariqin salaka ila Allahi taala. Tulianza hadhara hii kwa kufungua na maneno ya Sayyid Aba Hasan Shadhili, yani maneno ya adhkari za Kishadhilia, maneno ambayo yale kwa mtu mwenye tadabbur yote kuanzia alifu kabla lamaini mpaka mwisho wa zile adhkari zote zinazungumzia adabu na taadhima ya mashehe. Hata alipokwenda pale Katika Atani Zamanu mpaka aliposema raaitu lhilala wa wajha lhabibi, raaitu lhilala wa wajha lhabibi, raaitu lhilala wa wajha lhabibi fasara hilalaini inda nadhar. Swali Bwana Mtume
Salatullahi alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam.
akaendelea, fadhaka yaghibu wa hadha hadar falaisa man ghaba kaman huwa hadar.
Tayyib. Salatullahi salatullahi alayhi wasallam,
Maneno haya yote ni maneno ambayo yanafundisha adabu, na hiyo ndo sifa ya wanatwarika, adabu.
salatullahi alayhi wasallam.
Pasipokuwa na adabu twarika hakuna, pasipokuwa na adabu dini hakuna. Kwa hiyo nimefurahi katika hili kwa sababu twarika zote ni kitu kimoja. Ukimwona mtu wa Shadhili amekaa mahala akaanza kubezi Kadiria, jua huyu hajaelewa twarika.
Tayyib.
Alama yake nitakusomeni hapa. Huku katika twarika Shadhili tunasoma sakani bika asil hawa ata. Lengo langu shekhe, samahani, hapa sakani
Tayyib, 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 tayyib.
kwenye Kadiria, sakani lhubu kasati lwisali faqultu likhamrati nahwi tali hadhi Allah au nafana Allahu bi.
Fakultu tayyib.
Ukusakani na ukusakani wanaachana wapi?
Amna. Tayyib,
Kwenye twarika Ashadhili yako maneno yanasema mazuri sana, na ni adhkari ambayo inasomwa wakati wanasubiriwa mashekhe wafike, nayo wala anti shamsul mudhiya abidiya alqumuriya nuru ama aina albariya qalibaha kulla dhalami.
tayyib,
Aina Ansaru Sunna.
tayyib, tayyib, tayyib. Salatullahi alayhi wasallam.
Vitu hivi kama peponi vitakuwa hakuna, pepo hainogi.
Tayyib.
Aswaliwe Bwana Mtume Muhammad.
Salatullahi alayhi wasallam, salatullahi alayhi wasallam.
Maneno haya, hii sauti hii, wa kwanza kutia sauti hii ni Sheikh Uwais ibn Muhammad al-Qadiria, na huenda kuna baadhi ya wale wadogo kama mimi kielimu ya Tarikatul Qadiria huenda wakaona geni neno hili, na huenda ndo kwanza nalisikia leo. Aliimba Sheikh Uwais, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, twende la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Iko wapi beti hizi? Utaona ajabu nazitia hapa leo. Ndo ndivyo alivyoanza kuimba kwanza huko Sheikh Uwais ibn Muhammad al-Qadiria, alafu wakaja watu kubadilisha zile na kamati. Alisema hivi, hamdi walhamdulillah akafana al-Qadiria wa ma'ana lahu fiha al-ilmu wal ma'rifa. Imeingia jengia
Tayyib, tayyib, tayyib.
hivyo, iko tofauti hii na hii talat shamsu mudhia.
Amna.
Kwa hiyo Wanatwarika tupendane kwa sababu tumetoka mahala pamoja.
Salatullahi alayhi wasallam.